Yale wanazungumza unaona ni unafiki tu. Wanajua ukweli ni nini, wanajua haki ni nini, lakini ni kujifanya, wanajifanya tu kupiga siasa na maisha ya wananchi. Kwa hivyo sitaki kuingia pande hiyo. Niseme mambo ambayo yamenileta hapa siku ya leo. Kwanza kabisa, kwa niaba ya ukweli vile huko, wacha niseme tu, na hakuna kitu ya kuficha na hakuna mtu ninaogopa mimi. Kutuny ni rafiki yangu, mtu rafiki yangu sana, na ni mtu mzuri sababu anafanya kazi and I also keep the company of people who work. I don't have time for rabble rousers. Watu wa kuongea maneno tu huko, kudanganya danganya wananchi, kujifanya hapa, kupita pita hapa, kuambia watu Bwana Yesu asifiwe, na wao ni wanafiki. I'll come here. I have no business with those types of people. I keep the company of serious people. Bam Joshua Kutuny, huyu Caleb Amisi hapa, wana terrain, ni watu ambao wanafanya kazi. Young people who are focused, committed, na kazi wanafanya inaonekana. And you can see 7 buses are there. Sasa mtu kama huyu, si mtu ako serious? Ya watu kama hao ndio mimi nataka kufanya kazi nao, na kama serikali we deal with serious leaders. We are serious fellow like this is my friend. Kila mtu anaweza kuwa na rafiki yake, huyu ni rafiki yangu, mimi siwezi kumkana, ni rafiki yangu. Na tumekuwa marafiki wakati wote, tunazungumza, wananishauri wengine kwa sababu wao ndio wanaelewa siasa, hata huko bunge vile mambo iko. Nawauliza iko namna gani, wananiambia hapana, tuende namna hii namna hii. Na tumekuwa na uhusiano mwema na hawa ndugu zangu na wengine wengi ambao hawako hapa leo, kwa sababu kazi yetu tukifanya kazi ya umma ni kujenga na kuhakikisha kwamba tunadumisha uhusiano mwema. Na nimekuja na ndugu yangu hapa Richard Onyonka, sababu najua yeye ndiye anaelewa hii kitu ya siasa kuliko mimi. Namwambia naenda kule nje, twende na wewe, unajua vile watu wanaongea hii maneno, unieleze vile tutaenda kukaa na wale ndugu zetu wa pande ile. Na ameongea vizuri sana hapa. Kwa hivyo wananchi, ninawashukuru. Mimi nashukuru Mheshimiwa mjumbe kwa hii kazi ambayo amefanya, na hii kazi tumekuja leo hapa kulaunch mabasi haya 7, na ametokana na CDF. Na tuseme ukweli, tushukuru wajumbe wetu wa bunge, kwa sababu hii CDF wengi wa wajumbe wetu wameitumia vizuri. Tumeona vile CDF imetumika kusaidia miradi ya elimu katika nchi yetu. Tumeona vile CDF imetumika kusaidia security. Hata wakati mwingine kuna wenzangu wengine hata kama kwa civil society ambao wanaelekea kulaumu wajumbe wa bunge kusema oh, tutoe labda CDF hii namna hii. Mimi ninataka kutetea wajumbe wa bunge kwa hii mambo ya CDF, kwa sababu tunaona vile hii CDF inatumika na matunda yake inaonekana, kwa sababu sisi kama serikali ya kitaifa tunashughulika na mambo ya elimu, na CDF imekuwa njia moja tumeshirikiana na wajumbe wa bunge kuhakikisha kwamba tunasaidia shule zetu na tunasaidia elimu. Ninawashukuru sana. Na Mheshimiwa Kutuny, kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali ya kitaifa na wale wengine, ninakushukuru. Mambo yale ambayo tumeuliza hapa nimeyajibu mengine kule mbeleni, lakini Mheshimiwa Kutuny, nataka kukueleza kwamba hapa mbeleni hizi county, sub county umeniuliza hapa Milimani. Sio eti kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lakini ni kwa sababu ni ukweli. Kama hii Makutano na hii Milimani, nitaangalia, nitagazeti kwamba tuende mbele, sababu hapa Trans Nzoia tuseme ukweli, hata Kiminini, pande ile ya Kiminini ni area kubwa sana ya utawala, inahitaji kugawanywa iwe mbili. Tuseme tu kweli kwamba kidogo kaunti hii ilisahaulika kidogo wakati wa kuangalia sehemu ya utawala. Sasa tutahakikisha kwamba sisi wote katika ofisi ya rais tukiongozwa na rais wetu tutaangalia tena upya sehemu zote za utawala katika kaunti hii, ile ambayo ni kubwa kidogo, tuone vile tunaweza kufanya ili tuunde, tuongeze sublocation zingine na location zingine, na zile zilizotangazwa mbeleni tuhakikishe kwamba tunazitekeleza sasa, kwa sababu tutafute chiefs na assistant chiefs. Tulikubaliana asubuhi na county commissioner aendelee na ile ambayo tumekubaliana, aanze kutangaza, tuandike machief na assistant chief ili tuhakikishe kwamba utawala unakuja karibu na wananchi. Jambo la pili, Mheshimiwa Kutuny, vile uniuliza pia Hii police station ya Kachibora tutaanza kuishughulikia. Uzuri ni kwamba niko na Regional Police Commander hapa, tutazungumza saa hii. Najua hatutaki kupostpone maneno, unajua kazi inatakikana ifanyike hapo hapo. Sasa tunafanya kazi sababu sasa hatuwezi kudanganyana hapa eti tunaenda kuuliza nani, na sisi ndio tunatakiwa kutoa majibu. Sasa hiyo tutafanya, na tena ile ya Geta pia nataka tuipanue iwe kubwa, alafu pia tusaidie iwe a stronger police facility tukiendelea huku mbele. Mambo ya magari ya polisi tumekubaliana asubuhi na county commissioner na wenzangu, sababu ya hii mradi ya vehicle leasing tunafanya. Lazima ifuate taratibu fulani ya serikali, lakini kwa bahati nzuri tumefika karibu mwisho wa tenda na kila kitu. Kwa hivyo hivi karibuni tukipata magari kidogo tutasaidiana. Kuna sehemu nyingi za nchi yetu ambazo zinahitaji kusaidiwa. Tutatafuta namna tuhakikishe kwamba sehemu hii pia haiwachi nyuma, tunasaidia pande hii. Na vile nimesema, kwa sababu Mheshimiwa Kojun ni rafiki yangu na tunaongea wakati wote. Kila mtu ako na marafiki dunia hii. Si vibaya kuwa na rafiki yako ambaye mnaongea kwa karibu. Rafiki akiwa hapo karibu anakukumbusha maneno haraka na mambo ya karibu hapo mnapanga panga hapo. Hapo tutaangalia hata hiyo umeniuliza vile tutafanya hiyo barabara mmezungumza hapa nyinyi wote ya Mwaita na Mheshimiwa Caleb Amisi. Ijumaa hii tutakuwa na mkutano kuhusu Trans Nzoia hii. Tulikubaliana na gavana asubuhi, mawaziri watano na mimi tutakaa chini kuhusu miradi mbalimbali ya pande hii ya Trans Nzoia. Sababu wananchi, niwaambie ukweli, shida ya Trans Nzoia hii ni mambo ya mashamba. Mambo ya mashamba ndiyo shida kubwa kabisa Trans Nzoia hii. Title deeds nini na mambo kama hayo. Sasa tumeamua, mwenzangu waziri wa ardhi Farida Karoney tuliongea hata jana kwamba tutafute namna tuhakikishe kwamba agizo ambalo lilitolewa na rais wetu kwamba tuharakishe maneno ya title deeds hizi za Trans Nzoia, tumefuatilia hayo na tumeyafanya. Lakini kuna jambo moja nataka kuzungumza, kwa sababu wazee na akina mama wa Nyakenywa mko hapa. I want to solve this Nyakenywa settlement problem once and for all. Niwaambie tu kweli, I have sorted some of these problems out since I came to government. I had a problem, tulikuwa na shida kama hii Keyomwere, tulikuwa na shida kama hii tena Waitiki pale Mombasa, na chini ya uongozi wa rais wetu, because our president believes in solving things decisively and conclusively. I would like us to conclude this Nyakenywa problem once and for all. Na tulikubaliana na nimemwambia Regional Commissioner wetu mara moja ataanza kukaa chini na kamati tulikubaliana naye aunde. Kwanza tuanze na hii mambo ya Nyakenywa, tusuluhishe mambo ya Nyakenywa. Sababu ile kesi mulienda kotini mkaambiwa mlipe milioni 19. Tuseme ukweli, hamwezi kulipa milioni 19. Na sasa ni juu yetu sisi kama serikali kukaa chini na nyinyi tujaribu kusuluhisha haya maneno. Mimi nawaomba, kwa sababu kuna wazee na viongozi kati yenu, muende mkae chini kama group moja, sababu mlipewa hilo shamba na hayati Mzee Jomo Kenyatta wakati alikuwa rais wetu. Sasa miaka hii yote mpaka saa hii tumekaa tukisosana, ni koti kila siku, ni koti pande kufutana. My friends, hatuwezi kusuluhisha shida namna hiyo. Lazima sasa sisi sote tukae chini na musikize viongozi wetu. Bwana Natembeya atakuja hapa. We are ready and determined to solve this problem once and for all. Na mkitusikiza, we will solve this problem because we are objective. Sisi we are public administrators. We want you people, the land to be adjudicated properly, mupate title deeds. Tumalize hii maneno. You don't want to leave your children and your children's children with cases and all those kinds of things. Lazima tutafute namna ya kusuluhisha maneno. Hatuwezi kuwa kila wakati ni mambo ya cases and so on. Ndio nimewaambia watu wengi wa administration, watu wetu, mambo ya pande hii, we have to look for alternative methods of resolution to these disputes we have. Hatuwezi kuwa ni kufurutana kila wakati, kotini, kotini, huko fine milioni 19, kule kwingine ni hii. Who is going to pay that kind of money? Na hata una title, huwezi kwenda kuitisha loan. Sasa tafadhali na nyinyi muwe cooperative, mushirikiane na hawa viongozi wetu.
Mjumbe wenu hapa Kotun ni mtu ambaye anataka hii kitu tusuluhishe sisi wote. Now we want all to come together and resolve this problem. I am telling you publicly. Tushirikiane tutatue haya maneno. We can't have a problem that has stayed with us for decades. Eti ni kwa sababu tunapelekana kotini na mambo kama haya kila wakati. Basi nimalizie haya maneno ambayo Mheshimiwa Eugene Wamalwa alizungumzia. Pande hii ile shida tuko nayo, tuambiane tu ukweli. Tumeshangazwa sana leo asubuhi wakati tunapewa ripoti hapa, wanafunzi 10,000 wasichana walipata mimba wakati huu wa COVID. Kwanza mpango wa serikali ni kwamba hawa watoto wote waende shule, kwa sababu mimba si ugonjwa. Watoto hawa wote waende shule, na walimu tunashirikiana nao na tunataka kufanya kazi pamoja na wazazi na kila mtu. Hawa ni watoto wetu, wamejikuta katika haya maneno, tuwasaidie warudi shule. Huo ndio mpango wa serikali, that is the official government policy, kwamba hawa watoto wote waende shule. Lakini nimemwambia county commissioner na county commander, most of these children are carrying pregnancies by adults. Tutafute hawa watu. Niambia watu sijui ni 7 ama 8 wameshikwa, hao ni wachache na watoto ni 10,000. Lazima actually hao watu 7 sio walitia hawa watoto wote mimba, lazima wawe zaidi hao. Wakamatwe wote na tuwapeleke kotini because that is child abuse kwa wakati mwingine. Namba 2, naomba wazazi na viongozi wa kanisa tukiwa pamoja vile tulivyo hapa sisi hadharani na mbele ya Mwenyezi Mungu. We are so blessed as a country. God has given us wonderful children. Let us raise our children and play our role. Let us be responsible people. Spend time with our children, talk to our children and try to raise our children. Sasa hii shida watoto wetu wanapata, hatuwezi kuishi namna hii kama wanyama. Eti tunapata watoto, watoto wanapata mimba, wengine wanawacha shule, wanapotea huko, maisha inaharibika. Hatuwezi kuishi namna hii. Ndio nimesema leo, kwa sababu hii kitu inaitwa disco matanga. Eti watu wanaenda, mtu amekufa. Eti sasa kwa sababu mtu amekufa, lazima tutafute mtu apate mimba wa kureplace huyu ambaye amekufa. Hiyo hatuwezi kukubali. Hatuwezi. Na hii kazi tunafanya, hatufanyi hii kazi ili tusifiwe ama tupigwe hiyo makofi ama tupendwe. Tunafanya kazi kwa kusimamia ukweli vile huko. Hii mambo ya disco matanga hakuna, tumemalizana nayo Trans Nzoia milele, na nimemwambia county commissioner na polisi wote na chiefs na assistant chief, mahali hiyo kitu itapatikana, assistant chief wa pande hiyo will pay the price. Hakuna maneno kama hayo. Huyu mambo ya disco matanga usiku kwenda kutafuta watoto wetu wasichana, tunawapeleka huko, tuna kureplace sijui nani, hakuna hiyo mambo. Sasa tumewachana and we have banned that thing, sababu imetuletea shida mahali kwingine. Shida ikitokea mtu amekufa, twende hapo mchana tuseme pole, tuombe hapo na wazee wa kanisa, tuombe familia, tuzike mtu, basi kila mtu aende kwake. Tuachane na maneno ya kuleta watoto usiku. Na nyinyi mnajua national exams tunaanza 22nd ya mwezi huu. Shule zinaendelea. Sasa unapeleka disco matanga, unataka kufanya nini sasa kudisturb watoto wetu na mambo kama hayo? Hiyo kitu tumekubaliana sisi wote kwa security team leo asubuhi hapa Trans Nzoia tumefunga. Hiyo kinanda unaweza kupiga muziki wa Mungu na mambo kama hayo. Mambo ingine ya huko usiku hapana. Ili sasa tafadhali tulinde watoto wetu. Hiyo ndio jambo la muhimu kabisa. Mwisho, ninawashukuru walimu na waheshimiwa wajumbe wa bunge kwa hii mambo ya CDF, vile tunaendelea kujenga shule. Tutaweka pesa zingine kwa infrastructure kusupport schools. Tutafute njia ya kusupport especially second school head teachers. Wacha niwaambie ukweli, kwa sababu nilikuwa waziri wa elimu zamani. Other than the president na sisi katika security sector, secondary school principals are the other people who have a very difficult job. Sisi wazazi nyumbani tunashindwa na watoto wawili ama watatu. Unatoa jasho hapo, watatu wanakutoa ulimi. Tunafungua shule tunapelekea hawa watoto 1500 na tunapotea kwenda kufanya vitu zetu huko. Hatulipi fees wengine, wakati mwingine hatuwapei pesa ya kutosha haraka, na lazima walishe hawa watoto. Kwa hivyo lazima tutafute namna ya kusupport hawa walimu, especially the principals, tuwasupport katika mambo ya shule. Tuhakikishe kwamba we make their life at least bearable wakifanya hii kazi wanafanya.
We work with them to manage our children so that they don't burn schools and engage in the crime they're engaging in as we go forward. So hiyo ndio mambo ya serikali. Ninajua hivi karibuni Mheshimiwa Rais mwenyewe atatangaza mpango mpya wa serikali wa kupanua infrastructure kwa mashule, kwa sababu ninajua Mheshimiwa Rais anashughulika, anataka sasa tuanze kuangazia mambo ya infrastructure kwa schools, vile tutashirikiana na tutaendelea kushirikiana na CDF na waheshimiwa wajumbe kuhakikisha kwamba tumefanya haya. Wakati huo tutaendelea kushirikiana na kukaa pamoja. Nimalizie haya kabla sijaenda. Hii Cherangany na Trans Nzoia, na leo nataka kuzungumzia hili jambo kama waziri wa usalama. Hii ni Kenya ndogo, kwa sababu kila Mkenya ako hapa, ama namna gani? Sisi sote tuko hapa, tunataka kuishi kwa amani. Let us not experiment things we have done in the past and we know the outcome. We have tried some of these silly games in the past ya kugawanya watu, kuambia watu ni hawa na sisi ni wale na huyu na mambo kama hayo. Ilituletea camps hapa, IDP camps. Imetuletea watu kuuawa, tukapoteza maisha ya watu. Hii mchezo unafanya na watu hapa ya kugawanya watu, kufanya siasa ya sumu. Kila mahali unaenda ni kuambia watu ni wale na sisi ni hawa na wale wengine, kugawanya Wakenya. Lazima sisi tujifunze haya maneno. Hili ni jambo ambalo litatuletea shida. Tukae sisi wote pamoja. Cherangany hii ni Kenya ndogo. Hii ndiyo picha kamili ya Kenya. Tuishi kabisa kwa utengamano sisi wote. Na ninawahakikishia sisi katika usalama tuko tayari na tumejipanga. Vile RC wetu alisema hapa, tuko tayari kudumisha usalama. Na tunawaomba viongozi wetu wa kisiasa, mnaona sisi sote tunajaribu. We are trying to restrain ourselves to follow the law. Don't be too provocative and provoke even the security officials. Na musituingize kwa hiyo maneno. We want to make sure we keep the peace and stability of the country and the country intact even as we go to the elections. And the test of that stability will be cosmopolitan places kama hii. Kwa hivyo wananchi, ninawaomba tafadhali, mkiona mtu wa kugawanya watu, huyo sio kiongozi wa maana. Kiongozi wa maana ni yule wa kuambia watu tukae pamoja sisi wote, tukae na umoja, tutulize, tutimize amani, tutulize hii maneno yote ambayo yanazungumziwa pande hii. Ninawaombea mema na tutazidi kukutana wakati wote na tutakuwa pamoja wakati mwingine. Mheshimiwa Kotuni, kwa vile unaniahidi kila wakati eti nikikuja hapa Cherangany kuna mambo mingi unasema utanipea, hawa watu wako hapa, niambia utanipea shamba, hata mtu wa kuchunga hiyo shamba, mambo kama hayo. Sasa mimi niko hapa leo. Sasa hiyo mambo yote utaniambia vile itakuwa, mimi sina shida. Hawa watu nikiwaangalia hivi naona ni wazuri sana, wengine hata tunafanana. Lazima tuwe tuna mizizi fulani pamoja kwingine huku. Mimi simshuku baba yangu ama baba yako, lakini tunaonekana vile tulivyo. Kwa hivyo tutazidi kukaa pamoja wananchi, na tuendelee kukaa pamoja kufanya kazi Mungu ametupatia tufanye kwa mapenzi na kwa amani, tujenge hii nchi yetu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tukae pamoja. Ninawaomba tuzidi kusupport viongozi wetu.